Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam, habari yako bwana?
Kwema.
Uko poa?
Kimepanda?
Ah, tuko kwenye somu.
Saumu li.
Bwana, tuko kwenye.
Tuanze hapa, mzee Malinyi amezungumza maana ya Marijo. Marijo ina maana gani Marijo?
Unajua mzee Malinyi sasa hivi ni swaibu wangu mkubwa sana na ni rafiki yangu sana, tuko karibu sana, tuko katika watu wa wenye harakati, ndio mimi na huyu mzee wangu.
Ya, hata comment pia nikizisoma kwenye peji yangu, mzee Malinyi na Muhindi wa Simba ndio mna harakati ya kupambania transformation ya Simba.
Sana sana sana. Na huyu mzee nachompendea hana kigeugeu. Leo watu wanaongea hiki, kesho wanaongea hiki, wakipata visenti wanabadilika, lakini huyu mzee kanyoka. Ndio hicho nachompendea.
Hana masuala ya hapa.
Yaani hana, unaona, hana njaa, sio mtu wa njaa, yeye amenyoka. Ndio hicho mimi nachompendea. Ndio maana huyu yeye ni swaiba wangu kabisa, rafiki yangu, kwa sababu anaongea vitu ambavyo vimenyoka. Sawa bana, na mimi huwa napenda mtu kuishi naye ambaye amenyoka. Ndio huyu mzee wangu.
Tu.
Kwa hiyo unajua yeye bana, baadaye kuwa karibu na mimi kaanza kuongea Kihindi sasa hivi.
Ah, napatapata vitu vya Marijo mara nini.
Umeona bana? Mara asubuhi kwanza tukisalimiana ananiambia kemcho. Anaanza Kihindi hapo. Unaona? Sasa hivi ameongea kitu kama Margio. Margio manake amekufa.
Amekufa mtu.
Sasa unajua sijui alichokuwa anaongelea mpaka ameongea kauli ya Margio, kwa sababu mimi sikuwepo, ila nimetafsiri neno la Margio ndio hiyo. Yeah.
Yeah, tulikuwa tunazungumzia issue ya Guantanamo Simba Sport Club kupelekwa kwa New Amaan kwenye mchezo wenu wa Machi 1, mchezo ambao unatolewa macho na mashabiki wengi wa soka Afrika Mashariki na Kati, manake ni dabi kubwa ile dabi namba 5. Tukazungumzia kwa kama Simba akipata matokeo dhidi ya Young Africans, na tukarudi nyuma kwa mwenyekiti wenu Murtaza Mangungu ameshindwa kupata matokeo. Akipata pale matokeo, uchaguzi unaokuja itaweza kuwa ni favorite ya yeye kuendelea kukalia kile kiti.
Kwanza uchaguzi utakaokuja hatuwezi kumchagua kuwa mwenyekiti wetu, amefeli. Sasa wewe unaponiambia kwamba atakuwa mwenyekiti, atakuwa kwa misingi gani? Upande wangu mimi amefeli, hawezi kuwa mwenyekiti huyu tena, muda wake umeisha.
Akipata matokeo.
Tukizungumzia mchezo wa Zanzibar, unajua mwandishi, kitu kimoja niweke wazi kwamba akina Ali Kamwe kwanza kweli kukiuka wamekiuka, nakiri kwamba alikuwa hastahili kutangaza mechi ya kwamba watacheza Zanzibar kabla ya bodi ya ligi haijatangaza. Hiyo ni kosa, hiyo ni kosa tu, lazima akiri hilo kwamba unajua, na hayo yanatokana na nini?
Hapo kafanya makosa.
Kwamba sisi Simba kudharauliwa. Ina maana hata bodi ya ligi chini ya TFF inaidharau Simba, na hiyo dharau inatokana na viongozi wetu.
Mmedharauliwa. Haina mimi.
Unajua penye ukweli tutaongea ukweli eh? Lakini kama viongozi wangekuwa wamesimama, hayo dharau yasingekuwepo. Huyu Ali Kamwe asingejitokeza kutangaza mechi Zanzibar kabla ya bodi haijatangaza.
Ilipaswa kwanza waanze bodi.
Hayo yameshaanza kutokea toka mwaka jana kwenye mechi ya hatuchezi hatuchezi. Kila kitu wanachosema hao kinasikilizwa. Ndio maana huwa mimi najiuliza kwamba hao nyuma mwiko ni kama nani katika nchi hii? Kila kitu wanachosema wanasikilizwa.
Kila kitu wanapanga wao.
Yani wao ndio bodi ya ligi. Wao mwaka jana wanataka baadhi ya viongozi kwenye bodi ya ligi waondoke na ikafanyikiwa hilo pia.
Kweli wakaondoka.
Kwa hiyo ni tabia ya nyuma mwiko.
Imekuwa tabia yao hiyo.
Ehe, unaona bwana? Lakini yote kwa yote kwamba tumeandika barua na nini, huo ni utaratibu tumeufata. Sawa, sijakataa. Lakini yote kwa yote mimi narudia kwamba tucheze hiyo mechi.
Mcheze.
Tu hiyo mechi mwandishi, tucheze. Kwa nini? Unajua hao tusipocheza hiyo mechi, tukisema kwamba tunatafuta sababu, hao wanatuona kwamba tunawaogopa.
Okay, mnatafuta pa kujifichia ili mkimbie.
Sasa hiyo sisi hatutaki hiyo mechi tucheze. Hata wakisema baharini, wakisema kwenye tanuri ya moto tucheze. Sisi tuko tayari kucheza nao.
Hata kama Damala wasipotoa passport yake isipoonekana watu wacheze.
Sasa pasipoti inasaidia nini bwana?
Walikuwa wanataka wamkague.
Sisi tunataka mpira uchezwe uwanjani, tuachane na mambo hayo, haina msingi.
Tujipange.
Yani hayo mambo hayana msingi, sisi tukipige. Na mimi na imani tutawapiga, mradi mwenyekiti wa wanachama asilete uchawa wake katika hiyo mechi.
Asilete?
Asilete, maana yule ni utopolo, inaeleweka. Sawa bana? Asilete uchawa wake.
Awapishe kwa
Unajua anamaliza kipindi chake. Kwa hiyo amalize kipindi chake kwa heshima, kwamba angalau kaifunga
Yanga
nyuma mwiko. Kwa sababu ndio anamalizia hivyo. Kwa hiyo kama kuondoka aondoke kwa angalau heshima, kwamba nilifanyikiwa kuifunga nyuma mwiko Zanzibar.
Nikawapigia pale pale kwa Guantanamo.
Kidogo angalau atarudisha ile heshima yake. Ndio hicho mimi pia namtumia salamu kama mwenyekiti wangu kwamba tushikamane tu, kama slogan yetu inavyosema nguvu moja, tushikamane kuhusu kuelekea hiyo mechi. Alafu unajua mwandishi, kingine sasa hii wachezaji pia tusiwatoe kisaikolojia. Hii mechi tujitayarishe. Hii mechi tuna imani tutashinda. Unajua hii mambo ya kuandikiana barua na nini, tunawatoa wachezaji kisaikolojia.
Wanatoka mchezoni.
Wao sasa hivi tuwajenge wachezaji wetu. Hao viongozi wawajibike kwa 100% kuisimamia club katika mpira mchezo na au nyuma mwiko. Waende hata kwenye mazoezi wasimamie wachezaji, wape morali. Hivyo vitu ni muhimu sasa hivi kufanyika. Wachezaji wa zamani waitwe, waambiwe kwamba dabi ilikuwa, mfano Musa Hassan Mgosi alikuwa anawapiga sana hao nyuma mwiko, aitwe kwenye kempu awape somo kwamba dabi tulikuwa nafunga vipi hao nyuma mwiko.
Dabi Inabidi watu
Ni kitu ambacho kinawapa morali wachezaji. Sio tunaanza kulumbana kuhusu kwa nini imeenda Zanzibar nini, tuachane nayo. Tunawapa vichwa hao. Yaani tunawapa vichwa.
Kuonekana mshaanza kuingia na ubaridi hivi.
Sasa kwa nini tuogope sisi? Sisi tukipiga nao cho kieleweke.
Labda lazima mtu akafe pale.
Ndio. Na mimi na imani watakufa. Unajua mwandishi, na imani hiyo kwa sababu gani? Usajili uliofanyika dirisha dogo imelipa.
Okay.
Mimi kweli nakubali usajili uliofanyika dirisha dogo.
Wote umelipa.
Wote, yani usajili wa dirisha dogo kwa kifupi kimelipa. Ndio. Kwa hiyo ndio maana na imani kwamba tuachane na mambo hayo, tucheze nao mpaka kieleweke.
Ila upande wa pili wamekuwa wakisema kuwa Simba Sport Club wakicheza na timu za kawaida hizi mnaona usajili umelipa. Ila kukutana na Young Africans ule usajili wenu mnaanza tena kutolea kasoro.
Kwani kasoro tumetoa, tumecheza nao? Si bado?
Ndio mnaenda kucheza nao sasa.
Hebu labda unifafanulie kwamba lini imetokea kwamba tumecheza na nyuma mwiko na tumelalamika wachezaji wetu? Hamna. Tulichokuwa tunalalamika sisi, tulikuwa tunamlalamikia mwenyekiti wa wanachama.
Ndio anazamisha jahazi.
Ndio anazamisha jahazi. Ile ahadi zake alizotoa za hazina msingi. Unajua, umenikumbusha kuhusu mwenyekiti kwamba kuna mkutano mkuu alimleta Manzoki kwamba tutamsajili.
Kuja pale.
Ilikuwa yote propaganda hizo. Ndio hizo hatutaki. Sasa hivi tunataka watu kwenye Simba ambao watu wana uchungu na klabu, wana uchungu, wana nembo ya Simba.
Masuala ya propaganda hatutaki.
Hatutaki. Ndio maana muda wake umefika, ataondoka.
Iwe sio hamna mtu.
Yaani lazima aondoke.
Hali tena miaka mingi. Na tuje hapo hapo tutazame Simba Sport Club sasa hivi wachezaji wamekuwa wanafanya vizuri. Jana amepata matokeo dhidi ya Prison goli 2-0. Young Africans naye Depu anakiwasha huko. Depu ni wa moto.
Unajua, usiniambie Depu wa moto kwa kufunga magoli ya penalty. Sawa bana? Usiniambie Depu wa moto kwa kufunga magoli ya penalty.
Hatujahesabu.
Unakosea sana hapo. Sawa? Kwanza jana hao nyuma mwiko wamebebwa. Jana nyuma mwiko wamebebwa. Goli waliopata ile ilikuwa sio penalty kwanza.
Ile ilikuwa sio penalty.
Alikuwa hajaguswa kabisa Nzengeli, hajaguswa. Ndio hayo tunayesema kwamba hao nyuma mwiko wamezoea kucheza na marefari. Maana jana man of the match alikuwa referee.
Sio Maxi.
Yaani man of the match alikuwa referee. Sawa? Jana wao pia wamenyimwa penalty ya dhahiri kabisa. Kwa hiyo hao nyuma mwiko kinachowafanya kwamba waongoze ligi au washinde ni hicho mambo yao.
Na sio kingine,
Yani ndio mambo yao hayo. Ndio inawafanyisha waongoze ligi wachukue ubingwa. Lakini sisi tunawaambia wacheze kwenye pitch kwa halali. Wacheze kwa halali alafu tuone.
Hata ile penalty ya Kapombe na yenyewe akawa na doubt ile kwa sio penalty.
Jamani, kuna wana, yani kuna wacha wana Simba. Hebu yero njoni hapo, njoni hapo. Njoni. Nie si wana Simba nie?
Damu.
Simba damu.
Simba damu.
Lakini msipendelee. Muongee ukweli.
Sawa sawa.
Ile jana penalty tuliyopata sisi Simba, je, ni halali sio halali?
Halali. Penalty halali kabisa, clear.
Ile penalty
halali.
Clear.
Clear kabisa.
Anasema kama alijirusha hivi.
Ndio Simba.
Simba damu.
Wanawinda hao.
Ndio Simba.
Hao ndio wanawinda Masai hao.
Wanasema ile penalty.
Oh, si wamekwambia penalty. Ilikuwa penalty ya dhahiri kabisa.
Ile ni clear.
Clear penalty, clear penalty. Lakini wao waliopewa ni sio penalty na Mungu wamenyimwa penalty. Huo ndio ukweli.
Wameonewa na Mungu.
Ndio.
Ila machungu ya Namungo yote mnayakusanya, machi moja lazima
Ni rai yangu, ni rai yangu kuelekea mchezo wa dabi. Sisi tunataka tunawafahamisha kabisa, na sisi tuna ombi letu kwa bodi ya ligi kwamba marefari watoke nchi ya nje Kama kawaida tu, wale tunawaambia kabisa, baadaye wasije wakasema hatujawaambia.
kama kawaida.
Tunatuma salamu hizo kwa bodi ya ligi na TFF kwa ujumla kwamba marefari tunatoka watoke nchi za nje.
mapema Marefari wetu hawezi kuchezesha mchezo wa
Hatutaki marefari wazawa, hatuwataki. Sisi tunataka marefari watoke nje.
Ni kwa nini sasa marefari wazawa hamwataki? Ubora wao ni mdogo au?
Sasa si wameshazoewa kupokea bahasha kwa nyuma mwiko. Hiyo kitu kinaeleweka. Wale wameshazoeleshwa kupokea bahasha kwa nyuma mwiko. Leo miaka 4 tunapozungumzia nyuma mwiko kuchukua ubingwa, ndio hayo madudu yao.
Hayo
ndio madudu yao.
Wanataka marefari kutoka nje.
Sasa ndio tunataka marefari watoke nje.
Wanalipa fadhila za kulipiwa ada, wanalipa fadhila za kulipiwa ada.
Umeona bwana?
Kwa hiyo marefari kutoka nje mkipoteza haina shida.
Ndio.
Maneno yanakuwa hayapo tena.
Ndio.
Tumalize na hili sakata la Haji Sunday Manara na Ali Kamwe, nadhani umelisikia na umepitamo. Na Sunday Manara alisema kuwa Young Africans kupeleka mchezo nje ya Zanzibar pengine ni kuwakosea mashabiki wao. Kwenye hili wewe una comment gani?
Yuko 101% sahihi. 101 yuko sahihi. Yule unajua mwandishi, tuwe wa kweli kwanza. Yule ana damu ya Simba.
Yule
Manara ana damu ya Simba.
Simba
yule kaondoka tu kunyuma mwiko kwa ajili ya maslahi. Lakini yule ana damu ya Simba.
Yule ni Simba mnyama.
Yule ni mnyama. Na pamoja na hayo kwamba yeye ni mnyama, lakini kisoka kama mdau wa soka alichoongea ni sahihi. Leo unajua mwandishi, hao nyuma mwiko kupeleka mechi Zanzibar amewanyima fursa wa Tanzania. Hiyo kitu yani hiyo kitu, hiyo kipande kikate sana.
Hichi na kikata hichi.
Amewanyima fursa wa Tanzania kuangalia mechi ya dabi kati ya Simba na Yanga. Leo uwanja wa Amani unajaa watazamaji 15,000. Uwanja wa Mkapa inajaza watu 60,000. Leo kwanza taasisi au kama ya nyuma mwiko au klabu kama ya nyuma mwiko wana kinachoangaliwa kwanza kabisa ni faida ya klabu,
Gate collection.
Gate collection ambayo wanaona kwamba sio muhimu wakati ni kitu muhimu sana kwa uchumi wa klabu. Sawa bwana? Cha kwanza hicho. Cha pili nimezungumzia kuhusu kuwanyima fursa wa Tanzania, washabiki na wanachama wa upande wa Simba na Yanga.
Wote kwa ujumla.
Hiyo kitu hawajafanya sahihi. Leo unajua kutoka mikoani Morogoro, Dodoma, Singida, wapi Dodoma, wanatoka kuangalia, wanaweza kuja kuangalia mechi Dar es Salaam. Lakini ni gharama kwenda Zanzibar. Ni gharama kwenda
Zanzibar na kipindi hichi cha mwezi mtukufu.
Ehe. Kwa hiyo amewakosea sana washabiki, sio wa Simba tu, lakini pia washabiki wao wenyewe Wamewakosea sana.
wamewakosea.
Kwa sababu wao ndio wenyeji. Kwa hiyo mechi ilitakiwa ichezwe Kwa Benjamin Mkapa.
Benjamin.
Ndio hiyo maoni yangu.
Shukrani sana.
Asante.